بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rajab mwaka wa 1446، katika darsa ya risala al-usul as-sita للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma utangulizi wa Imam al-Mujaddid rahimahullah na maelezo aliyotaja Sheikh Abdul Razzaq jazahullahu khairan. Nitarudia utangulizi kisha tuendelee pale tulipoachia. Qala rahimahullah ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Min a'jab al-ujab, min a'jab al-ujab wa akbar al-ayat ad-dallati ala qudrati al-malik al-ghallab, sittatu usul بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظن الظانون. ثم بعد هذا غلط فيه كثير من أذكياء العالم وعقلاء بني آدم إلا أقل القليل. Kifupi, الإمام المجدد رحمه الله astaajabu sana kuhusu jambo hili, katika mambo ya ajabu sana na katika ishara zinazoonyesha uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni hii misingi sita atakayoitaja hapa, ambayo imebainishwa wazi katika kitabu cha Allah, tena hata kwa watu wa kawaida kuelewa zaidi ya vile wanavyodhania wenye kudhania. Kisha baada ya hapo wengi katika watu werevu wakapotea, wasione haki katika suala hili. Tulifikia katika maelezo ya mshereheshaji, qala qawluhu rahimahullah, thumma ba'da hadha kullihi ghalita fiha kathirun min adhkiya'i al'alam, ay رغم وضوحها الشديد وبيانها التام وكونها لا خفاء فيها ولا التباس، مع ذلك كله غلط فيها كثير من أذكياء العالم. Pamoja na uwazi wa misingi hii sita, tena uwazi sana, alaikum salam, na bayana iliyotimia ambapo hakuna jambo ambalo limefichika, wazi. Pamoja na hayo yote, wengi katika watu ambao Allah amewapa uwerevu, dhaka, ukaona wamekosea katika hilo. Na kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa dhaka, werevu sana, lakini subhanallah, ile haki yaweza kuwa iko mbele yake haioni. Ama uwapeni mfano, mtu yoyote unayemwona ni mfanyibiashara, Allah amemfungulia na biashara hii na biashara hii. Mara nyingi ukimtizama Allah subhanahu wa ta'ala amempa akili ya biashara nzuri sana, kiasi cha kuwa ukija wewe wataka kumtapeli Katika dunia yake huwezi kumtapeli, ashakuona kwa mbali, kwa sababu kazi yake fanya biashara. Kwa ukija wewe wataka kumtapeli wewe, waambia kuna biashara fulani iko hivi iko hivi, akutizama ajua wazi huyu muongo atakunitapeli. Kwa hiyo mapema kabisa akuzuia, huwezi kumtapeli katika dunia yake kabisa, sababu Allah amempa uwerevu sana katika mambo ya kidunia. Lakini huyo huyo atafuatwa na matapeli wa dini. Watakuja watu pale wamchangishe mchango wa maulidi, atatoa pesa nyingi sana. Kumbe ni conman yule, kama yule mwingine. Lakini tizama yule mwingine vile alivyomjua, sababu amepewa uwerevu katika jambo lake la kidunia, mwerevu kweli kweli. Lakini upande wa dini ambao uko wazi kabisa, mara moja aweza kuja mtu pale akatoa kontena mtele nzima. Yani nitapata thawabu bwana, thawabu kwa kitu cha uzushi bwana katika dini. Mbona ukutumia akili yako ile ya kidunia ile, ukaja upande huu ukamwambia nyinyi, hii ibada gani ambayo hakuifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Itakuwa sisi tumepewa ibada ambayo hakupewa Mtume wa Allah. Kuna jambo kweli Allah aweza kutufungulia sisi ambalo hawakufunguliwa masahaba, tukajajua sisi. Lakini jamaa wakaja pale wakamtapeli. Mbaya zaidi sasa, awe yule anayekuja kumtapeli kiukweli, hata hilo jambo analolitaja pia hendi kutumia kwa njia hiyo. Sijui muelewa vipi nakusudia. Yani haja kwake amwambia zahitajika 500,000 bwana, maulidi kubwa na nini, kisha yochukua 200,000 wasitia mfukoni, tatu azitumia, na yuwapata habari na yuwajua, na mwaka ujao atakuja atachukua tena. Maskini watoa, na yuwajua wazi huu unayempa nitapeli. Na huyo huyo wewe ukienda katika jambo la kidunia kutaka kumtapeli humpati hata kidogo, sababu ni mtu Allah amempa uwerevu, amemruzuku akili ya biashara. Sasa mambo mengine huwa saa nyingine waketi waangalie sema, fulani mimi ninayemjua katika biashara alivyokuwa mjanja, afanywa mjinga namna hii na watu. Tena wale wanaomfanya mjinga ni watu wamfeli katika maisha. Maalim Njugu amfanya mjinga, si mafahamu? Yani lau kama ataambiwa yule huyo anayemtapeli, hebu fanya biashara sasa hivi, wafeli biashara zote. Lakini waweza kuja pale akazungumza akamdondoa na akaenda zake akarudi tena siku nyingine. Mimi nawapeni mfano hai ambao yatokea katika mujtama, ndio ujue kuwa huku kustaajabu kwake Imam Mujaddid mpaka leo pia sisi tustaajabu namna haki ilivyokuwa wazi, kisha ukamwona mtu Allah amempa dhaka, uwerevu, na haioni ile haki iko chini yake, haioni. Aweza kufanywa mjinga kabisa katika jambo lake la dini. Wa qawluhu wa ghalita fiha hadha mawdi'u al-ajab, hapa ndio panapostaajabisha kule kukosea wengi katika hii misingi kutoifahamu. Wa mahallu dhuhuri al-ayati allati qala anha ayatun dalatun ala qudrati al-malik al-ghallab. Na hapa ndipo unapoona zile ishara za kuonyesha kuwa kweli Allah ndiye mfalme mshindi katika huu ulimwengu, apeleka mambo anavyotaka, akampa hidayah anayemtaka, na mwingine hakuruzukiwa hidayah kwa sababu yake yeye mwenyewe. Fayajabu al-insanu ghayata al-ajabi عندما يكون هناك طريق واضحة توصل إلى مكان معين. Mtu aweza kustaajabu, upeo wa kustaajabu kukiwa kuna njia ambayo iko wazi ya kumfikisha mtu mahali fulani. Watujadu isharatun wa amaratun kathiratun tadullu ala at-tariq, kisha njiani kuna ishara za kuonyesha aro, majengo ni huku, sawa. Baada ya kilomita 1 utafika majengo.
Uko majengo, zile ishara zimebandikwa barabarani, waelekezwa. Thumma fi alwaqti nafsihi tajidu kathiran min an-nas bal al-adhkiya yuriduna hadha al-makan. Kisha sema baada ya kuwa njia iko hivyo, iko wazi na ishara zake na alama zake, kisha wapata watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwerevu wengi tu wanaokusudia huko huko majengo wanakokwenda, walakinnahum ya'khudhuna dhata al-yamin wa dhata al-shimal, lakini aona ule mshale amwambia ni hivi moja kwa moja, usikate kona, kata kona. Sasa vipi njia ni hii? Apiga kona kulia na kushoto, pamoja na kuwa njia iko wazi. Yadhi'una wayadhilluna wayanharifun, wapotea bwana, wapinda kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha dini yake kamili kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kisha akasema katika kitabu chake, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'un. Ndio hizo ishara sasa. Hii ni njia yangu iliyonyoka, ifuateni hii njia. Sasa chukulia mfano wa kidunia, barabara hii imenyoka, waambiwa hii ndiyo barabara itakayokufikisha mahali unakokwenda, usikate kona, imenyoka. Sijui umeelewa? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wefuata njia moja kwa moja. Kisha ukaonywa, wala tattabi'u subul, kuna vinjia kweli hapo njia usiingie bwana, vitakupoteza wewe. Kuna uwazi zaidi ya hiyo. Kisha akateremsha katika kitabu chake, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Akatangaza wazi kuwa dini tayari ishafanya nini? Ishakamilika, haihitaji ziada wala shi, iko wazi kabisa, njia imenyoka, imekamilika. Yani ni kuwa waambiwa hii barabara uiona hii, hutopata denti hata moja na gari yako, nenda, hata bampu pia hakuna, wewe nyosha 120 mpaka ufike. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Tena ukuwekewa speed governor wala ukuwekewa speed limit, umeambiwa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilia bwana, njia ndiyo imenyoka, hakuna kitu kibaya njiani, nyosha, kimbia, nenda huko mpaka ufike. Haya yote bado. Na yule aliyeteremshiwa hii dini akawaambia watu wake, akawaambia umma wake, baada ya kujua kuwa katika huu umma kutakuja kuja watu watawapoteza watu katika hii njia iliyonyoka, akawaambia masahaba wake alivyoelezwa maneno haya na Allah kwa wahi, akawaambia fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayepewa umri mrefu katika hii masahaba wangu ataona ikhtilafu nyingi sana. Sasa hizi ndio zile njia zile za kupoteza watu. Fa alaykum bisunnati, basi shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, na sunna za makhalifa waongofu baada yangu. Wakusudiwa nani? Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Kisha hapo hapo akawaonya na kwamba wa iyyakum wa muhdathatil umur, na waonya na mambo ambayo yamezuliwa katika dini. Bimaana dini ni hii nilokuja nayo mimi jamani, haina chochote katika uzushi. Nyinyi shikamene na hii, na waonya bwana, kutakuja watu watazua. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atukataza sisi kutokamana yale yaliyozuliwa. Mpaka hapa tuenda vizuri kabisa, njia bado iko wazi, ndio? Hizi ndio ishara hizi, nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia kuhusu huu umma, wasataftariqu hadhihi al-umma ila 73 firqa. Tena akatoa tahadhari na maonyo akasema kulluha fi nar. Muelewa sijui? Na yani umma wangu watagawanyika makundi 73. Qadar kauni, Allah amepanga li jambo litakuwa, tuwezi kuzuia.
Kulluha fi nar, asema maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, yote motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Sasa hawa watu wa one love hawa wasema kulluha fil janna illa wahida, wa opposite. Maki wote waonyesha vidole watu wa sunna. Kwa hiyo vyote mia ina neno bana, kuwa hivi kuwa hivi kuwa hivi, yote peponi isipokuwa ili moja laitwa mawahabi ili ama itwa masalafi hao. Hawa ndio wajifanya wajuu hawa, wakakusanyika makhurafi, mashia, mahizbi na nani, hizi zote hizi zilizotajwa njia zote, wote onyesha vidole kikundi kimoja tu. Sasa wewe huoni kama hapa ndio illa wahida, isipokuwa kimoja. Masahaba muuliza nani? Qala hum ala ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, ni wale watakavyokuwa nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Umeelewa? Sasa wewe jiangalie dini yako. Je, hivyo ulivyo wewe ndivyo alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake? Ndio Uislamu alikuwa. Yani hizi ishara ziko wazi kabisa, wazi kabisa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukuambia wewe kuwa wale watakao kuwa sawa wakati huo ni wale ambao watakuwa kama nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Sasa wewe njia hiyo rahisi ashakurahisishia Mtume sallam ni kukwambia wewe kila unachokifanya katika dini mwanzo mtizame yeye na masahaba wake. Ikiwa liko hilo katika dini, wewe fuata, halina neno. Sasa ndiyo haya nawaambia, barabara imenyoka, ishara zote hizi ushaishiriwa, bali ukaambiwa wacha kusema kuwa mimi nitapiga shortcut, hizo shortcut ziko siende. Mtu mwenzako akwambia, rafiki yako akwambia, najua mimi kuna njia pale, kuna njia kulia, kuna njia, usifuate njia yoyote, we nyosha tu, utafika haraka sana. Ukikata njia hivi kuna shimo mbele, utakwama. Ukikata njia hii kule mbele kuna wevi, utakwama. We nyosha hivi. Kisha baada ya hayo yote kuelezewa, jamaa akatakona, mfika mahali akatakona. Sasa wewe huoni kama jambo la ajabu hili? Mimi nawaletea sura kwa nini al-Imam al-Mujaddid amshangaa, ili na wewe pia ushangae. Ikiwa mtu amekuelekeza hivi, akakwambia hii njia imenyooka, haina kulia wala kushoto, hii njia safi kabisa, ukiifuata hii utafika kule unakoelekea. Na najua ukifika mahali fulani utaona kona, usikate hiyo kona, chunga, kuna moja ya kulia, kuna moja ya kushoto, kule mbele kuna hivi, kuna hivi, zote hizo utakwenda kuangamia ukienda. We nyosha tu. Baada ya maelezo hayo, kisha akae ikiwa barabarani pia na aro zile moja kwa moja ndio elekea, umebakisha kilomita 2 utafika hapo. Kisha huyo huyo mtu aliyefanywa hayo yote yuenda kukata kona. We huoni ya kushangaza? Wallahi ni mambo ya kushangaza sana. Ndio hapa sasa Imam Mujaddid anasema la ajabu, baada ya uwazi wa hii njia bado kuna watu waerevu lakini wapotea. Qala Sheikh, fahadha amrun fi ghayati alajab, ili jambo limefika upeo wa kustaajabisha. Ma'a kathrati ad-dalaili walhujaji walbarahin, pamoja na wingi wa dalili na hoja zilizo wazi. Thumma fi alwaqti nafsihi kathratu almunharifin wazaighin wadhallin, kisha wakati ule ule kuna wingi wanaopinda na kupotea, wamepotea katika njia sawa. Na hapa mifano atakayozungumza Imam Mujaddid katika hii misingi aliyozungumza, amegusia mambo ambayo kiukweli hata leo pia watu wengi sana wamepotea katika mambo haya. Na pamoja na kuwa mtu aweza kuona kuwa ile hatari na athari mbaya ya yeye kutofuata hiyo njia, lakini hivyo hivyo atapinda, atapinda. Nitawapeni tena mfano hai. Sote tumeishi alhamdulillah katika hii asri, sote tukaona kile walichokiita wenyewe Ar-Rabi' as-Sahyuni. Asema Ar-Rabi' al-Arabi, lakini ni Ar-Rabi' as-Sahyuni. Ile ni Uyahudi tu wameutengeza, wametengeza yale mambo kuangusha nchi za Kiislamu.
Ilikuwa tukiona nchi moja baada ya nyingine ya Kiislamu kifanya nini? Ikianguka. Kisha hawa nchi nyingine waona wale wenzao kule baada ya kuangusha kiongozi wao ile tabu wanaoipata. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam huko nyuma huko ashawaonya kuhusu masala ya kutowasikiliza viongozi, akawahimiza katika sam'u wa ta'a, sikilizeni na mkutii, isipokuwa kuamrisha maasi usifanye maasi, lakini msikilize yule kiongozi, kwa sababu maslaha yanayopatikana ni makubwa zaidi kuliko madhara. Ilikuwa sisi tupate ibra mwanzo kabisa katika nchi za Kiislamu, Asomali, nchi ya Somalia ilikuwa ndio ibra ya kutosha katika nchi za Kiislamu ya kwanza mwanzo mwanzo kabisa. Ilikuwa tumepata ibra mpaka leo haijasimama ile nchi mpaka wa leo. Ilikuwa yatosha hii kusema kweli, wallahi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayaanguki. Ilikuwa tusikilize kuanzia siku ile, basi inshallah isitokee tena. Ikaanza moja ya pili. Zamani ilikuwa mkisikiliza dua za kina Sudais nani, zamani ile kule nyuma kule walikuwa Allahumma ansur ikhwanana wahfadhhum fi Somal, ilikuwa ni hiyo tu. Tukisonga mbele wa fi Afghanistan kaongezeka moja, Allahumma ansur ikhwanana fi Somal wa fi Afghanistan wa fi Palestine, kazidi ya tatu. Twenda tu, hebu leo anza kuzitaja, mfano wazitaja kwenye dua, kwenye tarawih, si itabidi ubebe karatasi utoe uangalia, wa fi Suria, wa fi Libya, wa fi, utataja nchi ngapi wewe? Afala taqilun? Jamani, akili hatuna. Hata kama basi dalili hatuzijui, akili huna wewe. Ukaona kuwa hili jambo la vunja amani, sisi hatutakaa na raha baada ya hapa. Lakini na subhanallah, wakati ule watu wa haki wanapozungumza waambiwa wanafiki. Kisha baada ya kutokea tutasikia wallahi laiti tungesikiliza. Basi la kwanza, lengine litatokea mahali fulani, wale watu wa haki watawaambia kule, jamani chungeni wanafiki hao, madakhila si kitu gani. Watatukana wanaovioni wa sunna matusi yote. Kisha nchi kishaanguka, watu wakikosa amani, ya laiti tungesikiliza. Wacha niwapeni mfano tena hai. Kabla ya Hamas kuleta balaa pale Gaza, hawakuambiwa na wanaovioni na Sheikh Al-Albani huko nyuma, Ibn Baz na wengine, kabla ya kufa hawakuambiwa kuwa msiende mkawachokora wale maadui kwa sababu hamna nguvu kuliko wao. Wakasema ni wanafiki. Sasa niulize, juzi ilivyotangazwa ceasefire watu wamfanya nini? Hawakufurahi. Sasa sisi tulikuwa tuwaambia hivyo kabla mjafikia hapa. Nyinyi mwafurahia kitu ambacho ulikuwa tangu na mwanzo ulikuwa mwambiwa ni hicho, mfurahie, muendelee kufurahia. Sio uelewa. Sasa washauawa watu zaidi ya 100,000 sijui na ngapi huko. Mwambiwa tu kwenye habari 50,000, 50,000 wapi? 50,000. Yale mabomu yaliteremshwa pale, wasema yashinda Hiroshima. Wangapi damu za watu wangapi zimemwagwa kwa dhulma na udwan? Sababu nini? At-tahawur. Wewe simba anlala kule ama mbwa anlala, tuseme ni mbwa, usimfananishe na simba. Mbwa. Lakini jibwa lenyewe lile laitwa sijui nini, jibwa moja chizi chizi hivi, lina kichaa. Wewe ushapita salama, uko na wenzako wafanya mzaha. Kuna mmoja labda tumbo tumbo hivyo, muona hawezi kukimbia, ngoja leo tumwahi. Wachukua kijiti wamchokora yule mbwa. Kisha lile jibwa likiamka laona, kisha wewe wakimbia wenzako, wawacha nyuma, watafunwa na mbwa. Akili yako nzima. Sasa huko nyuma huko walikuwa wakiambiwa msifanye hivyo, msifanye hivyo, wakiwaita wanafiki. Sasa hii imetangazwa, sasa ceasefire hakuna tena, watu washirikia alhamdulillah. Sasa si tangu mwanzo msingefanya, ingelikuwa mwaishi kwa amani. Sijui muelewa. Na haya pia nikizungumza nitaitwa mnafiki, eh? Msione ndo nitasalimika. Pia hii utaambiwa mnafiki.
Basi ndio mambo ya kustaajabisha, ni mambo ya kustaajabisha sana, kwa sababu dini yetu haikuacha kitu isipokuwa imetuelekeza, ikatupa mfumo, twendeni hivi, ndio njia ya amani. Leo waje kumwona mtu afanye kitu kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na uwazi wa dalili na uwazi wa maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. وقد قيل قال وفيه أيضا دلالة على أن الأمور بيد الله سبحانه وتعالى. Lakini pia upande mwingine tupata faida dalili hapa kuwa mambo yote katika mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhidayatu walistiqama wa salahu al-abdi wat-tawfiq wa suluku al-abdi lit-tariq al-qawim. Hidayah iko katika mikono ya Allah, istiqama mtu kusimama katika njia sawa iko katika mikono ya Allah, kutengenea kwa mja katika mikono ya Allah, kupewa tawfik katika kuifuata haki mikono ya Allah, kuifuata ile njia iliyonyooka yote katika mikono ya Allah. Waqad qila li'arabi bima arafta rabbaka qala binaqd al'azaimi wa sarf alhimami. Kuna bedui aliulizwa swali, maana bedui ya kusoma huko atokako, lakini amjua Allah. Hasa jamaa washangaa wamuulize, wewe umemjua vipi Allah? Na wewe uko huko umejuaje kuwa Allah yupo wewe? Nani anakuambia? Qala binaqd alazaimi wa sarf alhimami. Nini maana maneno haya? Binaqd alazaimi, aweza kuazimia mtu jambo kuwa mimi nataka kufanya biashara fulani, akatafuta mtaji akaukusanya, ashachagua mahali atakwenda, mimi nafungua ile biashara, kisha ghafla jikuta akufungua ile biashara. Kwani wewe halijakupata kama ile? Mambo mangapi ambayo mimi nitafanya jambo kadha wa kadha wa kadha, kisha ghafla lile jambo hukulifanya, halikuwa kama vile wewe ulivyopanga. Ukiulizwa wewe sasa ilikuwaje bwana, si ulikuwa utafanya? Sema hata sijui. Ndio ujue kuwa ulimwengu huupeleki wewe, kuna yule anaopeleka akakufanyia njia yoyote ile jambo alikuwa hataki liwe halikuwa, pamoja na kwa wewe alitaka. Wasarfi alhimam, una himma na jambo fulani unaelekeza katika jambo fulani, Allah akakuelekeza kwingine. Wewe wajikuta tu ghafla huko tena katika lile, waelekea kwingine, wala ukiulizwa huelewi kwa nini umeacha hili umeenda lile. Kuonyesha kuwa kuna mambo mengi ambayo wewe unataka kuyafanya, anayepeleka ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala. قال العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعليقا على هذا الجواب. الشيخ بن عثيمين kwa hili jawabu la huyu bedui akafanya taaliq kwa kusema فالإنسان يعزم على الشيء ثم لا يدري إلا وعزيمته منتقضة. So waweza kumuona mtu ameazimia jambo kisha hajui vipi ile azma yake imetanguka elekea kwingine, biduni sababin dhahir, wala hakuna sababu ambayo iko wazi. قال الشيخ عبد الرزاق فهذا يدل على أن الأمور بيد الله جل جلاله. Hii ni alama na ishara ya wazi kuwa mambo yote katika mikono ya Allah jalla jalaluhu. وليس معناه أن العبد ليس أن العبد لا مشيئة له ولا اختيار، بل له مشيئة تدل عليها النصوص في كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، ويدل عليها واقع الإنسان. فلو تأمل الإنسان واقعه وحياته يجد أن عنده مشيئة يختار بها طريق الخير وطريق الشر، ولكن مشيئته تحت مشيئة الله سبحانه وتعالى. قال تعالى: لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Asema na hapa haimaanishi kuwa mja hana mashia, hana matakwa yake, bali aweza kuamua kufanya jambo na akalifanya. Lakini ukiangalia dalili za Quran na Sunna zaonyesha kuwa hata kile anachokitaka mja hakiwezi kuwa mpaka atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. وقوله غلط فيها كثير من أذكياء العالم وعقلاء بني آدم فيه دلالة على أن الذكاء وحده لا يكفي العبد في استقامة أموره وصلاح أحواله.
Kusema kuwa wamekosea wengi katika werevu katika walimwengu, wenye akili katika binadamu. Hapa kuna dalili ya wazi kuwa haki haipimwi kwa uwerevu. Haki haipimwi kwa kuwa mtu fulani ni mwerevu basi yeye ataijua haki, na huyu mtu fulani kidogo alikuwa mjinga mjinga basi hawezi kuijua haki. La, haipimwi hivyo haki. Kwa hivyo haimtoshelezi mja kuwa amepewa uwerevu katika kunyorosha mambo yake na hali yake kutengenea. Fakam mimman dhakauhum mufrit wa dhihnuhum waqad wa fahmuhum qawi lakinnahum yadhilluna kama qala Allah ta'ala ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Kwani ni wangapi katika watu waliokuwa na uwerevu wa kupitia mipaka, wa kupitiliza kama wanavyosema wenyewe, akili yake yawaka uwerevu, fahamu zenye nguvu kabisa, lakini wapotea katika njia ya Allah. Ili jambo kila mmoja wetu aliona. Kwani sasa hivi si ndivyo wanavyozungumza baadhi ya watu? Sema bwana, sisi tulovumbua ndege mfano. Sisi tulovumbua ndege. Ndege wenyewe hao makafiri ndio wao waliovumbua ndege. Ndio huo mfano sasa tukwambia. Kuna watu wana uwerevu, Allah amewapa akili, lakini hawakufanikiwa kufuata uongofu. Na yule unayemdharau wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ndio akampa uongofu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa ukiangalia mitume wa Allah walipotumilizwa kwa watu wao. Nuh alayhi salatu wassalam, watu wake walimwambia, wama naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna badi ar-ra'i, sisi hatuone wanaokufuata isipokuwa wale watu duni duni kwetu, wale ambao wakisikia kitu tu wafuata tu. Umpata mijizuka zuka ndio ya kufuata wewe ya kusikiliza, mwambia Nuh. Yani kumaanisha kwa sisi werevu hatukukubali, maana yake wewe hauko kwenye haki. Waliokufuata wewe ni wale watu duni duni tu, wale ambao hawakai wakafikiria ndio waliokufuata wewe. Haya maneno ameyazungumza huko nyuma. Farihu bima indahum min al-ilm, walipojiliwa na mitume wa Allah wakajiona na kutakabbar kwa ile ilmu ya kidunia waliopewa, lakini ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya, wanachokijua ni dhahir katika maisha ya dunia, kutengeza magari, kutengeza treni, kutengeza ndege. Ukimpa yeye nyumba hivi atakutengenezea mambo ya kidunia, masha Allah, dhaka. Kwani sasa hivi ulimwengu nani wanaoongoza katika kuvumbua vumbua kama si wa China? Wewe angalie katika dini wako vipi. Kwa hiyo mtu aweza kupewa uwerevu kweli kweli bwana. Wa jamaa werevu. Na wakuta wa China Jeddah, Saudia kule. Wa China mwatafuta nini hata Kiarabu hamjui. Wala sio Waislamu, ni si ati wankuja umra, a. Wankuja. Alafu wakija pale waingia kwenye maduka ya simu. Sasa wajua kizungu kile, Kiingereza chao kile cha kuvunja vunja. Asa mimi nilijua kwa sababu ilibidi niingilie pale nifanye tarjama Kiarabu na Kiingereza. Maana hawaeleweki ataka nini. Haeleweki hata ataka nini. Watoka Uchina aje pale. Wajua atafuta nini? Angalia pale kwenye maduka ya simu pale kitu gani chauzwa sana. Wallahi kisha iwanunua. Sijachukui bure, iwanunua. Akamwambia niuzie hii hapa, chaja hii yachukua. Chaja hii nataka kumuona mwenye duka. Wamtakia nini mwenye duka? Sema nataka kumuona. Yule mwenye duka akija amuuliza hii wanunua bei gani, yatoka China kweli? Wanunua bei gani? Mimi nausikia, mimi nishafanya tarjama pale. Asema bei kadhaa, mimi nitakuletea bei ya chini kama hii, jina tu nitabadilisha. Basi ashachukua namba yake ndo ashapata. Mwerevu kweli kweli. Akirudi kwa si ajabu chumbani wazitengeneza. Na ataitoa vile vile. Yafanya kazi vile vile. Kisha bei yake pengine labda nusu ya ile ambayo yule yapata. Kwa nini? Yule si mfanyabiashara? Yeye ataka faida tu. Kama vile ile kampuni nyingine ameitia kwenye soko na hii pia aweza kuitia kwenye soko. Wewe unataka kuita jina gani? Yeye hajali, shauri yako. Wewe umeangalia hivi, mimi nataka hii iitwe kadhaa, jina lako. Atakutilia jina lako. Tena wale jamani wahuni waweza kuandikia made in Italy na intengezwa kule kwao. Nyi hamjaona watu wafanywa ghushi?
Mtu anunua viatu ambaye made in Italy, kumbe hata vikutengezwa huko, vinatengezwa mahali pengine. Wafanye hivyo. Sasa huu werevu huu wote waliokuwa nao hawa watu, kisha hajui dini wala hamtambui Allah subhanahu wa ta'ala. We huoni kuwa Allah ametuneemesha sana kutufanya kuwa Waislamu ya? Ni neema. Kwa hivyo kule kufuata hidayah hakupimi kwa uwerevu wa mtu. Yawezekana kuwa mtu ni mwerevu sana katika dunia yake, lakini asiione haki. Hapa shekhe asema wa haula alladhina wasafahum ash-shaykh rahimahullah ta'ala bidhaka hum fi al-haqiqati kama yaqulu shaykh al-islam Ibn Taymiyyah rahimahullah utu dhakaan wama utu zakaan. Sheikh al-Islam rahimahullah akiwazungumzia hawa sasa asema ni watu wamepewa uwerevu lakini hawakutakaswa nyoyo zao. Utu dhakaan wama utu zakaan wa u'tu fuhuman wama u'tu uluman, wamepewa fahamu lakini hawakupewa ilmu. Sijui mafahamu hapa. Kuna msemo makhurafi wapenda kuutumia wakiwadharau watu wa sunna. Wajua elimu ni kitu kingine na fahamu ni kitu kingine. Hawa wana elimu lakini hawaifahamu. Si hivyo. Sheikhul Islam sikiza hapa sema wa u'tu fuhuman, kuna watu wampewa hiyo fahamu, wama u'tu uluman, lakini hawakupewa elimu. Bimaana wana uwerevu wa kufahamu, lakini ile ilmu ile ya haki hawakupewa, hawaijui. Wa u'tu sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay idh kanu yajhaduna biayati llahi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah amewapa masikizi na kuona na nyoyo. Hivi ni vitu vitatu ambavyo mwanadamu amepewa kwa ajili ya kuifahamu haki na kuijua haki na kuifuata. Lakini la masikizi yao wala kuona kwao wala nyoyo zao hazikuwafaa chochote, hazikuwasaidia na chochote. Na ndio hawa waliowazungumza wala qad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinn wal-ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Yani watakusema ni viziwi, ni vipofu, na pia wanavyo vitu vyote hivi, lakini hawakusikia haki na kuifuata, hawakutaka kuiona haki na kuifuata, wala kuizingatia haki na nyoyo zao na kuifuata. Allah akasema ulaika kal an'ami bal hum adall, hawa ni kama mfano wa wanyama bali wamepotea zaidi. Ulaika humul ghafilun. Qala fama aghna anhum dhaka'uhum wala aghnat anhum uquluhum. Amma Sheikh al-Islam shaishi hapo, samana Sheikh Abdul Razzaq. Fama aghna anhum dhaka'uhum wala aghnat anhum uquluhum wala intafa'u biha, uwerevu wao haukuwasaidia chochote, akili zao hazikuwafaidisha chochote. Wa idha kana indahu intifa'un bi'aqlihi fantifa'uhu bihi mahdudun, na ikiwa atanufaika na akili yake basi katika mipaka fulani, katika mambo yake ya kidunia kwa mfano peke yake. Yantahi bimautihi wa laysa li'aqlihi thamara ba'da dhalika, na ule uwerevu ule waishia, ile dhakaa yaishia baada ya kufa kwake, hakuna matunda yoyote aliyoacha huko nyuma. ولهذا يندم أهل النار غاية الندم لعدم استعمالهم عقولهم فيما خلقت له وأوجدت لتحقيقه. Na kwa sababu motoni watajuta majuto makubwa sana kwa kutotumia akili zao katika kufahamu kile ambacho kwa ajili yake wameumbwa. Wayakuluna nadimin, watasema huko na majuto, lau kana nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lau kama tungelikuwa sisi tuwasikiliza au kutia akili na kufahamu tusingekuwa katika watu wa motoni. Wa qawluhu rahimahullah illa aqalla alqalil, ay anna akthara an-nasi dhallu fi hadha albab, wengi katika watu katika mlango huu Wamepotea. Qala ta'ala wama aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin, wengi katika watu si waumini, hata ukawa na pupa vipi, si waumini wengi katika watu. Waqala azza wa jalla wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru, wachache sana. Waqala subhanahu wama yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, wengi hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa humshirikisha. Bimaana yu'minuna bitawhid ar-rububiyyah wa yushrikuna fil ibada. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathira, na aya ni nyingi katika kueleza hili. Sasa wewe shangaa na baadhi ya watu wakastadili juu ya haki, eti watu wa batil juu ya haki kwa ile haki ni batil kwa sababu wasikilizaji wake ni wachache au wanaoifuata ni watu wachache, kwa hiyo haiwezekani kuwa ni haki. Na wafanye istihza bwana, wafanye istihza kabisa. Sema utasikia wazungumza sana, lakini ukweli wa mambo walioko pale chini watu wachache, watu watano wana kelele nyingi tu, lakini watu watano. Hivyo ilivyo haki mara nyingi yafuatwa na watu wachache, na pia wakiwa wengi na katika haki ni kheri, ni kheri kubwa sana. Lakini tusema mara nyingi haki yafuatwa na watu wachache ukipima na wale wanaoipinga haki. فأقل القليل هم الذين هدوا إلى صراط الله المستقيم واستقاموا على الجادة السوية. Watu wachache sana ndio waliongozwa katika njia ya Allah iliyonyoka, wakasimama katika njia ya sawa. Aljadda yani tariq, katika njia ya sawa. Wa aktharu an-nasi dhallu an sawa'i sabil, na wengi katika watu wamepotea kutokamana na njia ya sawa, wengi sana. Naona muda umesonga sana, subhanallah. Nafikiria kumaliza lakini wakati umesonga. Mbakia karatasi moja hii. Tumalize? Tumalize. Tayeb. Na leo Jumapili nafikiri kidogo kuna muda. Tayeb. Qala hafidhahu Allah wal muallif rahimahullah qasada bihadhihi almuqaddimati umuran. Baada ya kueleza hayo yote tulioeleza kuanzia jana, huyu mwandishi al-Imam al-Mujaddid amekusudia nini katika utangulizi wake? Kuna mambo ameyakusudia hapa kuyaweka wazi. Minha, katika yale aliyokusudia, al-awwal tanbihu talib al-ilmi ala ahamiyati hadhihi al-usul as-sitta wa 'azim makanatiha. Mwanzo kumtanabaisha mwanafunzi risala juu ya umuhimu wa misingi hii sita kusoma na cheo chake na nafasi yake kubwa katika dini. La kwanza. Athani tanbihuhu ala darurati iqbalihi as-sadiq ala Allah subhanahu wa ta'ala liyahdiyahu wa yuthabbita qalbahu wa an la yuzighahu an sawa'i as-sabil. Kadhalika kuna tambihi ya dharura ya mja kuelekea kwa Allah kwa ukweli, kumuomba Allah amuongoze na amjalie kuwa imara moyo wake katika haki na asimpoteze katika njia iliyonyoka. Kwa kweli tuhitaji sana kumuomba Allah dua atupe thabat katika dini, kwa sababu leo vishawishi vinavyowashawishi watu kuwatoa katika njia sawa ni vingi mno. Mwanzo huko nyuma, ili upate shubuhat za watu ni wewe ndio uende kwao, lakini leo za kufuata mpaka juu ya kitanda chako. Umelala wewe katika simu, waweza kutumiwa clip hivi ina shubha fulani, ukaisikiliza walala nayo ile shubha. Na mimi nawaambieni, chungeni sana kuwasikiliza watu wa bid'a, wana shubha wa jamaa. Mara moja waweza kukubeba, si kuwa utaifuata. Wewe ijua haki, na ngumu sana mtu wa haki eti kutoka kwenda kufuata batil, lakini itakutia dhiki, itakutia dhiki katika moyo wako kwa kuwa hujui jawabu. Sasa mpaka uje umpate yule anayeelewa aje akuelezee, ndio upate ule utulivu katika moyo wako. Ile dhiki ushakaa nayo muda mrefu, huna raha.
Kwa usiwasikilize tu basi. Khalas, rayah nafsak ya akhi. Kwa hivyo muombe sana Allah akupe hidayah, akupe thabat katika hidayah, akuonyeshe njia sawa. Wa min da'awati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na dua Mtume sallam alikuwa akiomba, ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik. Wa min da'awatihi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani anta al-hayyu alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun. Hizi dua mbili ni muhimu sana, daima mtu kumuomba Allah dua hizi ili apate kusimama katika njia ya sawa. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbora wa viumbe ni mtume wa Allah, na alikuwa dua yake zaidi akiomba ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dini. Mimi na wewe, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejiogopea nafsi yake kupotea, akamuomba Allah na kusema Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta an tudillani, najilinda na wewe, ajilinda na Allah asije kumpoteza. Na huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aomba hii dua. Ushawahi kufikiria hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam aomba hii dua, aogopa moyo wake usije ukapinda, na ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Sisi mimbabi au la madhaifu tulioko duni kabisa, tuhitajia sisi zaidi hii dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha hii dua. Alikuwa akijiombea nafsi yake na akawafundisha umma wake kuomba hii dua. Kisha wewe je umpate mtu amekaa habari hana, akwambia Mtume salama hakutuogopea sisi shirki, huu umma huwezi kupotea, wewe huwezi kupotea bwana, akupa guarantee. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetulingania sisi na kutuongoza kwa njia hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, akatuelekeza kwa uwezo wa Allah tukaifuata ile njia, tukimwangalia hii ndiyo dua anayoiomba. Kisha mwingine aje kukupa guarantee wewe upotee wewe, na yeye mwenyewe amevama katika upotofu. Kwa hivyo chunga sana jambo hili. Athalith, jambo la tatu, at-tanbihu ala darurati al-inayati bi hadhihi al-masail bidhabtiha wa itqaniha. Atanabahisha juu ya udharura wa kujishughulisha sana na masala haya masita atakayoyataja na kuyadhibiti na kuyajua vilivyo. Arabi, التنبيه على أن الذكاء وحده لا يكفي إذا لم يرزق صاحبه السداد والتوفيق من الله جل وعلا. Pia tanabahisha kuwa uwerevu peke yake hautoshelezi ikiwa mja hakupewa tawfik na Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama mwerevu kiasi gani. Fala yaghtaru al-insan bima 'indahu min dhaka'in wa ma ladayhi min nabahatin, fakam min dhakiyin lam yantafi' bidhakaihi wa lam yastafid minhu. Kwa hiyo mtu asighurike na uwerevu wake, tena haswa huku tunakoishi. Pengine waweza kumuona yule mtu ulikuwa wasoma naye shule, ulikuwa umuona yuko mwisho mwisho huko katika skuli yako huko, kisha ukafikiria katika dini pia ni hivyo hivyo, haiwezekani yule bwana nilikuwa nikimshinda mimi skuli, alafu yeye yajua haki mimi sijui. Wewe wajidanganya tu, wewe wajidanganya kabisa. Ile haki yaweza kuifuata mtu ambaye wewe hukudhania kama ataifuata. Ukamwona pengine kweli hana ajualo katika mambo ya kidunia, lakini ile haki akaifuata. Kwa usije ukaghurika ukasema ah, fulani yule mimi hata madrasa alikuwa nikimshinda vile ufahamu, si mwerevu yule, eti yule ndio yajua. Jamaa mimi sijui ajue yule. Hasa hicho kiburi chako hicho ndio cha kupeleka wewe katika kuona aradhilu na baadhi ya rai, vile walivyozungumza wale watu wa Nuh. Waliofuata ni watu ambao hawafikiri, wafuata tu. Chunga hilo. Wengi katika werevu wao hawakuwafaa chochote wala kupata faida nao. Alkhamis, mara tano, التنبيه على خطورة الشبهات وأنها تضر بالناس غاية الضرر. Tutanabahishwa juu ya hatari ya shubuhat, hoja tata za watu wa batil, na kuwa zamdhuru mja upeo wa kumdhuru.
Li'annaha tuqallibu alhaqa'iqa wa takhlitu al-awraqa wa tahliku an-nas wa tukhillu bil-uquli wa tufsidu al-adhhan. Kwa sababu hizi shubuhati hizi hoja tata wanazitoa watu wa bid'a na watu wa batil hugeuza mambo, nyaraka zikachanganywa changanywa, zikaangamiza watu, akili zikatiwa upunguani, zikaharibu akili za watu. Fashubuhatu ghayatun fil khutura, shubha hizi ziko katika upeo wa hatari, hatari sana. Wa idha asgha al-insanu laha bisam'ihi adarrat bi'aqidatihi wa ibadatihi wa silatihi bi rabbi subhanahu wa ta'ala. Na mtu akizipa masikio hizi bid'a hizi na shubuhati hizi za watu wa batil, waweza kuwa kufar, waweza kuwa ahlul bid'a, ukizipa masikio zitakutia shaka katika itikadi yako, zitakuharibia wewe na kukutia madhara katika ibada zako, bali na mafungamano yako na Mola wako. وهذا تنبيه من المصنف رحمه الله تعالى لطالب العلم ألا يخاطر بدينه بسماعه للشبهات ومطالعته لها لأنها خطيرة. Asema na hii ni tambihi kutoka kwa mwandishi kwa mwanafunzi, asibahatishe katika dini yake kwa kuwasikiliza au kusikiliza shubuhat za watu wa batil au kwenda kuzisoma. Liannaha khatiratun, kwa sababu shubuhat zina hatari. Wa sahibu albid'ati yuzayyinu hujjatahu, na watu wa bid'a wajua kupamba zile hoja zao tata. Na kuna wengine Allah amewapa fasaha, akizungumza utafikiri ni mkweli, kumbe mwongo, lakini ukimsikiliza sema huu ni mkweli. Mshaona nyi makhurafi wale wa makhurafi wa Dar es Salaam kule ama wapi, wala Kiswahili cha mitaani mitaani kule Dar es Salaam, kaka we sio watiwa ndani ya mtego we, kama una akili mpaka uingie mzima mzima. Kuna shubha moja mmesikia, sitaki kuitaja, lakini mmecheka kwa mtu amenitumia webu hii sasa jawabu. Sasa kwa nini wewe wasikiliza mpaka uje uulize? Yani kwa mfano nitawapeni mfano kisha nitaijibu. Kuna mmoja khurafi kule asema mambo ya ajabu haya. Mawahabi watu ajabu. Hivi mtu akiwa hai nikimwambia niombe dua yafaa, akifa imekuwa shirki. Sasa nkuwa Mungu akifa? Alivyokuwa hai si Mungu, akifa ndo ashakuwa Mungu. Sio muelewa maanisha nini? Mbona akiwa hai yafaa kumwambia mtu niombee dua, lakini akifa haifai kumwambia niombee dua? Mwanzo yosha soma aya wa yastawi al-ahya wala al-amwat. Allah zungumza katika wa ma yastawi al-ahya wala al-amwat, hawako sawa walioko hai na maiti. Mwanzo tu ili jambo jua hivyo. Hivi wewe wasawazisha aliyoko hai na maiti mwanzo, si ushaingia katika balaa? Alafu yule aliyokuwa hai kuna dalili za kisheria zinazokuruhusu kwenda kumwambia niombee dua. Masahaba walikuwa wakija kwa Mtume sallam katika uhai wake wakimwambia tuombee mvua, iwaombea, tuombee kadha, kwa sababu akiwa hai hadhir, yuko mbele yako sawa, na ukamuitakidi kuwa ni sababu tu yeye akakuombea dua, la bas, haina shida yote, yuko hai pale, waweza kuombea dua. Tai, baada ya kufa yuwaweza kuombea dua? Hawezi kumfukuza nzi kwenye uso wake akitua, atakuombea wewe dua? Hawezi kufanya chochote. Yani kama umeweka mifupa juu ya meza hivi, kisha biri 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 waomba biri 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 biri, mifupa yawe ya mbuzi yawe ni ya mtu, tofauti nini? Mifupa tu, mifupa tu ukiwa mbele yako wewe waomba. Sasa angalia, yani huyu mtu akizungumza jambo kama hili, mtu kwambia sasa hii itakuwa vipi? Wewe wajua inkuwaje mpaka ikaitwa ni shirki kule kumuomba maiti? Ndio hapa mfano hapa mlicheka siku moja hapa. Akasema chukulia mfano katika itikadi zao waamini kuwa yule maiti pale chini yule asikia yale wanaomuomba, si ndio? Tena kwa lugha yoyote, hata wakiwa watu wangapi. Nikatoa mfano, mwakumbuka nafikiri wengine. Nikasema kwa mfano kumekuja khurafi mchina, Umeelewa sijui? Khurafi atoka Uchina huko, maskini ankuja hivi paka Kenya. Kuna mwingine atoka Umarekani, azungumza Kiingereza huyo cha ajabu. Mwingine akatolewa kwa mfano nchi yoyote Kongo huko, na mwingine akatoka tuseme kwa mfano Ujerumani, mwingine akatoka Ufaransa. Si hao kila mmoja azungumza lugha yake, wote makhurafi. Kulikuwa na jitimai Mambrui mfano. Sasa Mambrui kwa sababu mambo yako sana kule, sio kwetu inaingilia watu. Ha Mombasa basi Sargoi, sio mkasema tushambulia kwetu Mombasa Sargoi pale kuna jitimai ya kuomba maiti. Kaja Mjerumani, kaja Mjapani, kaja Mchina, akaja Mswahili, akaja Mwingereza, akaja Mwamerika, watu wa lugha mbalimbali. Kisha wote wakalizunguka lile kaburi. Kila mmoja akakapala kama haomba ching chong, yule mwingine asema bonjour sijui nini, yule mwingine asema I want this, kuna mwingine huyu Mwarabu asema hivi, yule Mswahili asema na mimi nitaka, na kila mmoja akasema yake. Hivi ni waulize nyinyi, yule maiti wasikia wote hao? Ukisema hawasikii sasa mwamuombea nini? Ukisema yuwasikia, nikuulize sasa swali, tofauti yake yeye na Allah nini? Kwa sababu Allah ndiye anayesikia maombi ya watu wote kwa wakati mmoja, maana hawakuomba wakati mmoja. Huyo maiti wenu aliozikwa hapo mnayemuita mtakavyomuita, angelikuwa hai wakaja watu wawili, Mjerumani na Mjapani wanteta, haelewi lugha yao nini. Mswahili tu anaishi humu humu tu. Ewe uniletea Mjapani, sasa nitaelewa vipi bwana? Sasa itakuwaje? Ewe nini bwana? He bwana, nitafutie mtu wa kufanya tarjama. Yuko hai haelewi lugha zao. Ankufa ndo kwa Mjerumani? Ungeuliza hivyo, si ankufa ndo haifai, ungeuliza ankufa ndo kwa Mchina, ankufa ndo kwa Mjerumani, ankuwa Mfaransa. Sasa ikiwa yuelewa lugha zote baada ya kufa, du, alikwenda skuli gani huyo? Kaanza kusoma baada ya kufa. Afala taqilun? Wallahi lau kama hao waabudu wa makaburi wangekaa chini wakafikiria. Na ndio maana Allah asema qul afa ghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun. Sasa muulize wao wote hao wa lugha mbalimbali kutoka nchi mbalimbali, wakiomba wakati mmoja, yuwasikia yule maiti? Wakisema yuwasikia na atawaitikia, basi hakuna tofauti baina yeye na nani? Na Allah as-Sami'ul Alim. Ndio hapo shirki kaingia, umeelewa? Kuwa mmemfananisha yule na Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewa? Kwa mtu asikubabaishe akita shubuhat, lakini pia tangu na mwanzo usimsikilize. Kwani niwaulize, ilmu gani kubwa utaipata kwa khurafi? Kuulize. Sisi tuwajua makhurafi. Elimu gani mwanzo wa makhurafi wa kwetu? Acha wale makhurafi labda wa nchi nyingine kidogo wansoma soma Arabuni kule wapi. Hawa makhurafi wa kwetu kitu gani wao utakipata ambacho kipati kwa watu wa sunna? Nikuulize tu, kama umezoea kukaa kwenye darasa za Ahlus-Sunna kisha akazungumza khurafi, azungumza kitu gani? Ah bwana tudharau. Mimi nawadharau makhurafi, kwani makhurafi ana nini? Hakuna kitu kikubwa utakipata. Nenda kwa Ahlus-Sunna kasome. Ikiwa una muda mashallah leo Kiarabu, sikiliza Ashita Sheikh bin Baz rahimahullah. Zimerekodiwa leo katika ma YouTube nini. Sikiliza utafaidika. Ibn Uthaymeen, Al-Albani. Hasa wewe watajua hawa, hebu fikiria. Hebu nionyesheni, wallahi nionyesheni mfano wa Albani kwa makhurafi. Mshamwona? Mfano wa Sheikh Ibn Baz kwa makhurafi wapi? Ibn Uthaymeen, Rabi' al-Madkhali, Al-Fawzan. Majina ya maana haya. Waje kutajia watu wataeleweki. Na huyu huyu mtu anayesikiliza hawa kwenye mpira, kwenye mambo ya mpira mwerevu sana. Kwenye mambo ya mpira hawezi kufananisha wachezaji wa mpira wa Europe kule na hapa Afrika. Hawezi kukubali. Wewe uambiwe sasa hivi, sasa wewe wachezaji mpira wajua. Kuna aambiwe kuna mchezo pale utachezwa timu mbili zatoka Uingereza ama Italy Uingereza kule kwenye ligi kubwa kubwa kule za mpira. Kisha kucheza Gor Mahia na FC Leopard. Azimwe. Ndio nikapigwe mawe kule. Ahendi kule. Enda kule ajue enda kuangalia mpira wa sawa sawa, sio?
Mbona we mwerevu kwa mambo ya kipuzi kisha wawa mjinga katika dini yako? Kuna watu na ilmu zao hao waliotajiwa, maulama wakubwa, sikiliza hao, wachana na watu wa bid'a. Hapa mbele qala wala yaghtarru al-insanu bima wahabahu Allah ta'ala min aqlin wa dhaka, mtu asighurike na ile akili Allah alompa na uwerevu. Faqad kana a'immatu salaf wa ulama sunna rahimahumullah. Na hapa naomba mpasikilize vizuri, ni mwisho, najua pengine wengine wamechoka, lakini hapa pana pointi muhimu sana na mifano mizuri ya salaf. Sikiliza makini kabisa. Wala yaghtarru al-insan bima wahabahu Allah subhanahu wa ta'ala min aqlin wa dhaka, mtu asighurike na neema ya akili Allah aliyompa na uwerevu. Faqad kana a'immatu as-salaf wa ulama'u as-sunnah rahimahumullah ala ma atahum Allah azza wa jalla min al-ilmi wal-fahmi wadh-dhaka, walikuwa wanawavyuoni wa salaf, a'immatu as-salaf, maimamu wa salaf na wanawavyuoni wa sunna, pamoja na kile Allah alichowapa katika ilmu na fahamu na uwerevu, ma kanu yusuna ila mujadilin wala li arbabi shubuhati wa ahli al-ahwa, hawakuwa ni wenye kuwasikiliza wale watu wa mijadala, watu wa bid'a wapendao mijadala, wala watu wa shubuhata hawa na wanaofuata matamanio. Wala yutihuna lahumul haditha fi majalisihim, wala hawawapi nafasi ya kuzungumza katika mikao yao. Qala Sallam, qala rajulun min ashabi al-ahwa li Ayyub as-Sakhtiyani. Ayyub as-Sakhtiyani ni katika a'immatu salaf, maulama wakubwa. Wacha mimi na wewe tusome maneno yao tukifanya tarjama. Maulama wakubwa. Bwana mmoja katika watu wa bid'a alikuja akamwambia, ya Aba Bakrin, amkusudia Ayub, as'aluka an kalimatin, nataka kukuuliza neno moja tu. Amekuja mtu wa bid'a atakuuliza neno moja. Fawalla Ayub, Ayub alipomuona tu akageuka akaanza kwenda zake. Wa huwa yaqulu, huku yatembea yasema nini? Wala nisf kalima, wala nisf kalima, marratain yushiru biusbu'ihi, sheria kwa kidole chake, wala nisf kalima, wala nisf kalima, huku yuenda zake, hataki kusikiliza hata neno moja. Neno moja atakusikiliza, wacha moja, nusu sitaki. Na ni imam min a'immati salaf, huyo yuenda zake. Wewe mkuta mtu asikiliza dakika 60 bwana, msikiliza khurafi, wewe wapoteza umri wako bure bwana. Dakika 60 si ungechukua darasa yoyote ya watu wa sunna, hata Kiswahili ukasikiliza ukafaidika bwana. Wasikiliza khurafi bwana dakika 60, kuna watu watanusu kalima watakusikiliza. Wadakhala rajulani min ashabi al-ahwa'i ala Muhammad ibn Sirin, wakaingia mabwana wawili wa bid'a kwa Muhammad ibn Sirin. Faqala, wakamwambia, ya Aba Bakrin nuhadithuka bihadith, sisi tumekuja tutakusomea hadithi bwana moja tu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si ni hadithi bwana? Leo ungesikia sasa pia hadithi utakusikiliza, kwa sababu wewe huelewi, wewe hujui malengo yao ni nini. Amwambia tutakuhadithia hadithi. Qala la, sitaki, ondokeni hapa. Unaona bwana, amejua kaogopa mwenyewe bwana, kaogopa bwana. Kwa ni dini ngumi? Yani dini wewe umpigane ndondi? Dini ni wewe uokoke kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, usalimike na hizi bid'a, usalimike na upotofu. Dini si kushindana. Sio kuna watu wapenda, kuna watu wapenda huko mitandaoni kila kitu, twende mjadala, twende mjadala. Wewe una time na watu wajinga bwana. Yani wewe wajua mtu wa bid'a kuwa yuko katika batil, wajadiliana nani? Wewe bainisha ile haki, shauri yake atakufuata, fuata, atakufuata, shauri yake ndiye mwenyewe na Mungu wake. Sasa kuna baadhi ya na tena hakuna watu wanaowaudhi watu wa bid'a kama wale ambao watawa na habari na wao, wabainisha haki kisha wasonga mbele. Akizungumza batil, ile batil yake yachukuliwa, yafunguliwa, yararuliwa, kisha watu darasa zaendelea kama kawaida. Qala la, hadithi hata moja usinisomee. La.
Qala fanaqra alayka ayatan min kitabillahi azza wa jalla, bas tutakusomea aya moja tu katika kitabu cha Allah. Qala la, sitaki. La taqumani anni au la aqumanna, nyinyi ndio mmekuja hapa, mtaondoka hapa ama mimi nitaondoka, chagueni moja. Qala faqama ar-rajulani fakharaja, wale jamaa wawili wakatoka wakaenda zao. Mfano mwingine ni al-Imam Ahmad, imam ahli sunna fi zamani. Adh-Dhuhli rahimahullah ta'ala alimzungumza Daud adh-Dhahiri kuwa ni katika watu wana bid'a. Na huu Daud adh-Dhahiri alikuwa na urafiki na mmoja katika watoto wa Imam Ahmad, kwa sababu ajidhihirisha kuwa ni katika watu wa sunna, yeye ajidhihirisha kuwa ni mtu wa sunna. Akamwambia, niombe ruhusa kwa baba yako, nataka kumsalimia, kumuona. Al-Imam Ahmad yuko ndani ya nyumba, aambiwa kuna Daud anakuja kusalimia. Daud yupi? Daud akauliza maswali mpaka akamngamua ni yupi. Akamwambia hadha takallama alayhi adh-Dhuhli, ashamzungumza wa Dhuhli, la yadkhul alayya, asiingie ndani ya nyumba yangu, mwambie ende zake, hata sitaki kumuona. Kutoka pia kutoka kumwangalia, si muelewa. Yani yeye yuko ndani ya nyumba, asema huko huko nje aliko, mrudisheni, mwambie sitaki hata kumuona, ende zake, ende huko. Akatokomea huko mbele mbele, sitaki hata kumuona. Kwa namna walivyokuwa hawataki kabisa kukaribia watu wao. Leo watu waje kuambiwa bwana, watu wote wakusanyika, nyinyi tu ndio mtaketi mbali, tena tutaketi mbali bado hamjatuona. Karibuni tu, nyinyi leteni kwenye maharusi yenu, leteni watu wa bid'a, mwisho tutakuwa hatuji pia huko. Mtakaa nao watu wa bid'a. Wewe enda pale waje kukuta nyuso za mijitu ya bid'a pale. Wallahi mijitu ya hata kuiona dhiki. Mtu apoteza umma, peleka watu kwenye batil huko. Kisha laje waliona sura yake leo. Sura yake pia kuiona yatia dhiki. Wale mabwana walipoambiwa hivyo wakatoka. Faqala ba'dhu alqawm, walipoondoka wale watu wawili, jamaa wakamwambia ya Aba Bakr, mwambia Muhammad ibn Sirin, kunia yake ni Aba Bakr, ya Aba Bakr, ma kana alayka an yaqra ayatan min kitabillahi azza wa jalla, kwani atakufanya nini akisoma aya katika kitabu cha Allah? Aya si aya kitabu cha Allah. Faqala Muhammad ibn Sirin, Muhammad Sirin akasema inni khashitu an yaqra ayatan alayya fayuharrifaniha, nilichelea wasije wakaisoma ile aya wakanisomea wakaipinduza ile aya wakaiharibu maana yake, fayaqiru dhalika fi qalbi, ile shubha isije ikatua katika moyo wangu, kwa nilizuia. Hakuna kama usalama bwana. وقال ابن طاووس لابن له وتكلم رجل من أهل البدع. Siku moja Ibn Tawus alipita mahali ikawa mtu wa bid'a yazungumza. Nikupe mfano, wapita mahali wakuta hadhara ya maulidi, jamaa tu wa mawaidha ya maulidi pale, atupa shubha tu, na yeye apita na mwanawe, apita na mtoto wake. Alipokuwa yapita, qala ya bunayya adkhil usbu'aika fi udhunayka hatta la tasma' ma yaqul, mwanangu hebu tia vidole kwenye masikio yako, tia vidole hivi, usisikize anayozungumza huyu. Ushdud ushdud, finya kabisa vidole vyako, usisikize kabisa, finya. Yani kama una earphone zile weka, kisha uwashe sauti kubwa ya Sheikh Albani yazungumza, hata usimsikie yazungumza nini, khurafi mkubwa, usimsikize kabisa. Kullu hadha, yote haya ni kwa nini? Hifdhan lid-din, kuhifadhi rasilimali yao kubwa, wa muhafadhatan alayhi, na dini. Mpaka baba amuhusia mtoto wake, mahma kunta la'uban, vile utakavyokuwa na mchezo mwanangu, fala tal'ab bidinik, illa dini yako usifanye mchezo. Cheza mpira, si cheza nini, kimbia, fanye, usicheze na dini yako. Kwa hivyo walikuwa wakihifadhi dini, wasiyanatan lahu min az-zalali walinhiraf, na kuichunga dini yao kutokamana na kuteleza na kupinda.
Hivi ndivyo walivyokuwa salaf wakiamiliana watu wa bid'a. Na katika vitu ambavyo leo vapigwa vita sana ni hii. Sisi tukisema kwa katika manhaju salaf kutowasikiliza watu wa bid'a, hii alwala walbara ndio msingi ambao watu wa bid'a leo wafanya bidii sana kuuvunja. Na wengi katika hawa hizbiyun mnawaona wengi sio kuwa hawajui manhaju salaf ni haki, watamani wawe katika manhaju salaf, lakini wafeli hapa kwa sababu ya kupenda kujipendekeza kwa watu. Sababu leo wallahi alazim tukizungumza yule bwana mkali kweli kweli, si masala ya ukali bwana. Kuna lugha nyingine jana niliwaambia lazima utumie ili kuwasaidia watu, ndio zile sindano. Wewe enda kwa madaktari gani wakupa skirimu? Ukienda hospitali kwa skirimu ama pewa labania, apewa dawa. Si afadhali uende pale unapopewa dawa, inshallah iwe ni dawa kwako. Kwa sababu sasa hivi hili jambo limekuwa ndio trend yani ya watu kuwa watu wako pamoja na nini, wakaona ahli sunna kule kujiweka kando na watu wa bid'a ni makosa. Mmesikia maneno ya salaf wenyewe haya hapa, na ndio maana Sheikh Rabia alikosema bainana wa bainahum kutub, sisi na ahlul bid'a kitabu vya salaf. Kisha angalia nani yuko katika haki. Wallahu almusta'an. Pole nimechukua muda mrefu sana kwa sababu kumalizia hapo ili tukiingia pamoja tena insha Allah al-awwal moja. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.